Hi Bongo 5, mambo vipi Tanzania? Naitwa Beka Ibrozama, leo niko hapa nataka kuongea leo machache kutoka kwangu. Narudi Kazini ni nyimbo ambayo ukiangalia na ukisikia inaimbwa unaielewa zaidi kutokana na jinsi ilivyo. Yaani kwamba nyimbo ikiimbwa hivi na ile story jinsi unavyoiona unakuwa unaelewa kwamba Beka alikuwa anakiongelea kitu hiki. Ndio maana nikaona bora niipeleke kwenye video watu waweze kuelewa nilichokiongea na nilichokuwa nakiimba, kwa sababu ilikuwa inajielezea kabisa, kwa sababu audio mtu asingeweza kuelewa nini nilichokuwa nakimaanisha. Kwa hiyo naamini ndio maana ile nyimbo nilivyoitoa malengo yangu ilikuwa watu waangalie ni nini nilichokuwa nakiongea, kwa sababu mwenyewe sikuwa nimeitolea macho kusema labda hii nyimbo iweze.
Ni nyimbo ambayo
Naamini ukiangalia unaielewa zaidi kuliko kuisikia. Okay. Idea ile mimi nahisi hata wewe hapa kazini kuna watu hawakupendi. Umeona? Kwa hiyo ile inamlenga mtu yoyote yule ambaye yupo katika ofisi yoyote yule, hamna mtu atakuwa anakupenda katika ofisi. Kwa hiyo ile nyimbo imewahusu watu wengi sana. Hata mimi imenihusu japokuwa sikuajiliwa katika ofisi yote, kwa hiyo nilikuwepo sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, kwa hiyo so yani nilikuwepo sehemu nilikuwa sikuajilia ile sehemu, ila ni kwamba nilikuwepo tu nasaidiwa tu pale na nakaa. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea. Vitu hivyo kama vimetokea. Unajua mtu kwa unapendwa na mtu fulani, watu wengine wanakuwa labda inakuhusu wewe yule, sababu ni ya kijamii zaidi. THT ni sehemu, ni kama chuo cha music. Kwa hiyo mtu yote atakayeendaga kujifunza music akishaona kuna kitu amekiweza, basi ana uwezo wa kwenda tu mwenyewe kwenda kufanya kile kitu ambacho anakiweza. Au tuseme THT ni kama kwa baba. Mtu akishakuwa huwaga anatokaga kwa baba anaenda kujitafutia maisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa baba nimetoka, sasa hivi najitafutia mimi mwenyewe maisha. Kwa hiyo siko pale, mambo ya pale tena nawachia, kama kuna wadogo zangu ndo nakaa pale wanahudumiwa, mimi basi nimetoka kwenda kujitafutia vitu vyangu mwenyewe. Sina ubaya na THT na wala niko hivyo, naendaga kufanya mazoezi kawaida, ila siko kama nilivyokuwa zamani. Zanzibar nilienda tu kwa matembezi, nenda kukaa, kuna studio inaitwa Jupiter Record, nilienda kufanya ngoma mbili tatu, kubadilisha mandhari, nikarudi Dar es Salaam. Najua nyumbani ni nyumbani, kule nilienda tu kupumzika. Kuna kitu kimoja katika music, kujitengenezea image. Unajua Beka zamani alikuwa hana nywele. Kwa hiyo hata nikipita hivi, yaani ni kama nikipita hata mtu akiwa nyuma yangu hawezi kushawishika niende nizunguke nikamwangalia usoni yule ni nani. Lakini sasa hivi hizi nywele nikiwa natembea, mtu hata kama alikuwa hajanijua lakini anashawishika kwamba yule ni nani. Sijui nijifanye kama nakimbia afu nirudi hivi nikumwangalia usoni. Kwa hiyo imenitengenezea kwamba hata nikipita sehemu mtu anataka kuniangalia huyu ni nani, na imekuwa ni kama style yangu ambapo popote nitapopita sasa. Na ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Unalia Nini, ikitoka wananchi watakuja kuelewa, kwa sababu naamini ninachokijua ni ngoma ambayo watu wengi wakisikia watajua kabisa kwamba kijana kuna kitu anakijua. Hiyo ngoma nimefanyia kwa Moroso, ni producer fulani hivi, ni professional sana, anafanya muziki ambao unaweza kunifanyisha hata Fally Ipupa aje hapa ataelewa nini ninachokifanya. Yeah, inaitwa
ni vigumu kuamini uloyaona mbele ya macho yako. Ni mzazi mwenzangu, si mpenzi wangu kwa sasa. Alikuwa zamani, kwa sasa ni mlezi wa mwanangu. Upasi kukasirika, inabidi uelewe. Najua umenuna sana na hasira nyingi zinazokufanya unione na kusaliti. Yeah, hiyo ndio inaitwa Unalia Nini kidogo tu. Mashabiki wategemee kutoka kwangu kwamba muonekano mpya unaashiria kuna vitu vipya kutoka kwa Beka. Kwa hiyo ninachowaambia ni kitu kimoja, mashabiki wangu wakae wakijua kwamba Beka anarudi kazini na nimejipanga kwa vitu vingi sana. Wasiwe na wasiwasi na wala wasiwe na pressure kwamba ni msanii gani labda anaweza akatangaza Tanzania. Waseme ni Beka popote pale, wakisema labda msanii gani anaweza kwenda kwenye tuzo za Kola South Africa, wajua kabisa Beka nikienda nachukua na narudi nao. Naamini ninachokijua, naamini naweza, na mashabiki wanisupport kwa kile ninachokifanya. Yani ni hayo nataka kuambia, na sina mengi zaidi tu ya kuaga na nyimbo nzuri ambayo naamini watajua ni kitu gani ambacho nakielewa zaidi.
Ka.
Uzito wa nywele hausumbui kichwa mami, kutwa kucha unalia Kwa kutafuta mapenzi ya kweli uyapati, mitoka kitambo na kuwa na paka na bale, nimeakuta mambo haya kiwasumbua watu kama Zubi Magongwa na mkewe Malia Mutolo. Umesema kupenda tena we hautaki, kwa sababu umeteswa na wanaume wengi kwa kukosa raha kwa uliofanyiwa mama, nitafanya mapenzi we juu kama parami. Yeah, wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Fally Ipupa anakimbia hivi hivi.